Kipofu. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17, wa 18, na baadaye kitabu cha Marko sura ya 10. Tasoma mstari wa 17. Biblia inasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu chochote, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Sema amen. Kipofu wa pili, kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 46. Marko 10:46. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Nazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, akamwambia, jipe moyo, inuka na kuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Sema amen. Nisome andiko la mwisho, Luka sura ya 9 mstari wa 11. Luka 9 mstari wa 11. Na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponya. Mshike mkono, mwambie Yesu aliwaponya wale waliokuwa na haja, ila aliwaponya wale waliokuwa na haja ya kupokea uponyaji. Sema amen. Sema tena amina ya kutosha. Jioni leo tutakuwa na maombi hapa, na Roho Mtakatifu nimemwona akitembea mapema, kwa hiyo atawafungua wengi hapa. Kama unakubaliana na mimi sema amina ya kutosha. Na maandiko haya yalinishangaza sana. Kitabu cha Ufunuo kinazungumza juu ya kipofu, lakini hajitambui kuwa yeye ni kipofu. Nilipokuwa nasoma hizi habari nikakumbuka tajiri mmoja mwanamke anaitwa White, tajiri mzungu, ni kipofu lakini tajiri, yuko Marekani. Hata kule kwetu Kongwa amefungua kituo cha Kutibu watu wenye matatizo ya macho. Yeye ni kipofu, lakini ana usemi mmoja wa ajabu sana. Yule mama anasema janga moja kubwa kuliko yote ni kuwa na macho lakini huoni. Una macho lakini huoni. Anasema hilo ni janga kubwa mno. Na labda niseme kwamba alikuwa na maana hii. Unaweza kuwa na macho lakini huoni fursa. Huoni fursa. Macho nayo lakini huoni fursa. Mtu anaweza kuja hapa Nzega akafanikiwa katika macho yako mwenyewe hapa. Anakuja hana kitu. Nakumbuka kule kwetu Kongwa kuna mtu alikuja na ile inaitwa nini ya machinga ile. Kale kamkoba, kale kadudu tu kama ndani ameweka vitu vidogo vidogo. Alikuja na hicho tu, akawa anauzauza mitaani, akafurahia kukaa hapo Kongwa. Halafu leo tunapozungumza ana mahoteli, ana maduka makubwa, lakini wapo wenyeji pale pale Kongwa, wazawa wa hapa, bado wana hali ngumu ya maisha. Huyu mgeni kaja, amepata kuona, amekuwa na macho ya kuona kuna kitu hapa naweza nikapata. Akapata, akachuma katikati yao. Kwa huyu sasa hapa katika kitabu cha Ufunuo Mungu anasema na mtu mmoja hapa. Anasema na mtu mmoja. Anasema, unasema kwamba mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu chochote. Unaona kama una afya, unaona kama una uzima, unaona kama umefanikiwa. Na wakati mwingine unasema mimi siwezi kufa leo wala kesho, kwa sababu vipimo vya afya yangu vinaonyesha ni mzima kila eneo. Unaona kama umefanikiwa sana, lakini maandiko yanasema hivi, lakini wewe hujui ya kwamba wewe ni mnyonge na maskini na kipofu. Hujui kwamba wewe ni maskini, lakini pia Yesu hajawahi kuwa na mashaka, lakini Yesu alipita kwenye mateso. Sema amen. Kama tuko pamoja sema amina, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu hiki cha Ufunuo kinasema kwamba wewe hujui ya kwamba ni uchi, halafu ni kipofu. Akasema njoo kwangu uje upate utajiri, halafu nikupe dawa ya macho ya kufungua macho yako. Unaweza ukafahamu ukajua kwamba mimi nina kila kitu, nimefanikiwa, nimestawi, ninaendelea. Lakini maandiko yanasema hujui wewe ni mnyonge, mwenye mashaka tele, halafu ni kipofu, huoni. Nimekuta kuna watu, haleluya, ana mateso, ukimwambia habari ya wokovu. Kwa kushangaa nimemkuta mtu hana kitu kabisa, hata suruali yenyewe ni ya mtumba. Unamwambia okoka, asa mimi niokoke, mimi niokoke mimi. Yeye anajiona kama amefika, kumbe huna chochote. Wako watu ambao wana utajiri, wana mali, lakini wamempa Yesu maisha yao. Sijasikia amina ya kutosha hapa. Sijasikia amina ya kutosha hapa. Sijasikia amina ya kutosha hapa. Wako watu wamefanikiwa sana katika hali ya kimwili, Lakini bado wamejua, wamefunguka macho, wakajua yuko Mwokozi anayeokoa na wameokoka. Watu wamefungwa macho, wanaweza wakafikiri ya kwamba wanaona lakini hawaoni. Wanaweza wakafikiri kwamba wana afya, kumbe hawana afya. Wanaweza wakafikiri kwamba wamejijenga, kumbe hawajajijenga. Kuna watu wengine wanategemea hata miungu walioweka kwenye nyumba zao, wakidhani ya kwamba zitawasaidia, lakini mbingu zinavyotazama zinasema hawa ni maskini na vipofu na uchi. Sema amen. Ni hatari sana kuwa huoni wakati una matatizo. Huyaoni matatizo. Watu wengine pembeni wanaona matatizo yako, wanaona shida zako, wanaona taabu yako, lakini wewe mwenyewe huioni. Umefungwa ufahamu. Mungu wa mbinguni akupe dawa ya macho jioni ya leo, ufahamu ya kwamba una tatizo gani, uje kwa Yesu. Yesu amina, watumishi wa Bwana hapo pekee, sema amen. Kuna watu katika mji huu tumekuja tuko hapa tunahubiri habari za Yesu, na kama nilivyosema siku ya kwanza, na hichi ndicho nilichokisema na Yesu tangu alipolifungua masikio yangu mimi nikiwa kiziwi na bubu mwaka 74. Nimekaa katika miaka 15 sisikii, sisemi. Nilizaliwa nasema na kusikia, lakini ghafla miaka hiyo ya nyuma nikafunga kusema. Nilikuwa nasoma shule nikaacha shule, nikabaki kuwa mtoto aliyekaa nyumbani aliyekataliwa, kwa sababu hata shuleni wakati nilipoanza kupoteza kusikia nilipoteza marafiki. Unajua, unaweza kuwa na marafiki wengi kwa sababu una afya, lakini wakati utakapofika utashangaa kwamba hakuna rafiki hata mmoja. Yuko rafiki mmoja tu anaitwa Yesu Kristo. Sema amina, watumishi wa Bwana. Nikapoteza marafiki, nikakuta kila mtu ananikimbia. Haleluya! Nimekaa katika umaskini na ushida. Baba yangu alikuwa na duka kubwa likaisha, nikapelekwa Sumbawanga kwa matibabu. Kuna mganga alikuwa anatoka Zaire, Kongo, kwa njia ya kipepo anakuja Sumbawanga natibiwa. Yule mganga akasema mimi ni mganga bingwa, lakini huyu mtu ana jini kubwa, mimi siwezi. Nikatolewa pale nikapelekwa Tanga miaka ya 60 na nimepelekwa Tanga. Haleluya! Miaka ile pale Tanga ukipiga kifuu cha nazi kinaongea, kinakwambia unanipigia nini? Umejikwaa tu kwenye kifuu cha nazi. Halafu tumeenda kwa mganga, mganga anaanza kusema, akasema nao watu wangu hapa watawaambia habari zenu. Wakaleta vidoli viwili, kimoja kinaitwa Juma na kingine Mwajuma, vidoli. Halafu vikaanza kuongea, vikaanza kusema habari zetu zote. Mimi sisikii, lakini baba anasikia. Akasema kama ni mganga hapa nimefika. Akatoa pesa, nikapelekwa kwenye mapango ya Amboni kulazwa. Yule mganga akasema miungu yake imesema ili niwe mzima nilale kwenye mapango ya Amboni kwa masaa 8. Nikaingizwa kwenye pango, nikalazwa, nikafunikwa nguo nyeupe na manyoka yako kwenye lile pango. Ninaambiwa nisitikisike, nikae hivyo hivyo hata kama naona nyoka inakuja. Nikakaa kwa masaa 8. Nimetoka baada ya masaa 8, bado kiziwi, bado siwezi kuongea. Nikapelekwa Bagamoyo. Baba alikuwa na pesa lakini hazikumsaidia. Mwisho nikapelekwa Muhimbili Dar es Salaam mwaka 73. Nikatibiwa miezi 6. Mwisho daktari akasema mimi ni bingwa, huyu hawezi kusema tena wala kusikia. Mwaka 73 mwishoni nikarudi kwa Mpwapwa. Baba amekata tamaa, kila kitu kimeisha. Tumekaa dukani mwezi wa pili mwaka 74, mwezi wa pili nikaona matangazo yamebandikwa, na mimi wakati nimesoma kidogo, Nikaona matangazo, tangazo moja limekuja kwenye mlango wa duka letu. Pale juu ameandika, maandishi yameandikwa makubwa meusi. Akasema, nendeni mkamwambie Yohana mambo mliyoyaona na kuyasikia. Viziwi wanasikia, vipofu wanaona, mabubu wanasema, viwete wanatembea, maskini wanahubiriwa habari njema. Heri mtu yule asiyechukizwa nami. Sema amen. Pale chini pameandikwa mtumishi wa Mungu Moses Kulola atakuwa hapa akihubiri Injili kwa siku tatu. Siku tatu. Mimi nimesoma, nisikilize watumishi wa Mungu. Nimesoma, halafu nayasoma na yale maandiko nayaelewa. Halafu siwezi kusema, siwezi kuongea. Halafu mimi mwenyewe nikabeza. Nikasema, uongo. Mimi nikabeza. Baba naye akaja akasoma yale matangazo. Na yeye akabeza. Siku tatu za mkutano wa Injili. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, siku ya tatu, na mkutano unafanyika kama kilomita 1.5 kutoka nyumbani kwetu. Siku ya tatu, kwa neema kubwa, akaja rafiki yake na baba, akamwambia kwenye mkutano wa Injili, mbona hujaja? Akasema sio dini yangu, siwezi kwenda, sio dini yangu. Akamwambia na huko Sumbawanga na Tanga na Bagamoyo ndio dini yako, alikuwa anampeleka. Haleluya. Akamwambia kama aliweza kumpeleka huko kwa ajili ya kutafuta msaada, kwa nini usimpeleke pale? Siku ya tatu ya mwisho ndipo tukaenda. Sema amen. Tukaenda kwenye mkutano wa Injili. Nikakaa nyuma kule na baba, nyuma kabisa. Unajua watu wanaweza kukaa kule nyuma, lakini wana sababu nyingi. Wana sababu nyingi. Nimekaa nyuma kule na baba, nikaona mbele mhubiri anahubiri anaruka, lakini simsikii. Rusha mikono, simsikii. Baadaye nikaona watu wananyosha mikono, na baadaye, haleluya, wakaja mbele ya madhabahu na baba naye akaja. Baadaye wakawa narudi, halafu nikakuta baba anashika mkono, kumbe ameambiwa kama amekuja na wagonjwa walete hapa mbele, kama wewe ni mgonjwa njoo hapa mbele. Nikashikwa mkono, nilikuwa mtu wa tatu kwenye mstari. Akaombewa wa kwanza, sijui kilichompata, wa pili, mimi wa tatu. Mhubiri akawa anajaribu kutaka kuniuliza, kumbe sisikii chochote. Baba akasema huyu asikii wala asemi. Nikapewa ishara ya kufumba macho, nikafumba macho. Nilipofumba macho nikaona kama kitu kizito kwenye kichwa changu, kumbe ni mkono wa mhubiri. Ndani ya dakika 3 nikasikia kwenye masikio yangu shhh. Baadaye nikasikia paa. Baadaye nikasikia kwa jina la Yesu uwe mzima. Haleluya! Nilikuwa sijaambiwa fumbua macho, lakini kwa maajabu niliyoona nikafumbua macho na kushangaa muujiza uliotokea. Pekee sema amina, watumishi wa Bwana. Baada ya dakika kama 3 hizi 2 tena aliendelea kuomba. Baadaye akaacha kuomba, akashika maiki yake, akaniangalia, akanionyesha Biblia, akachukua Biblia hii akanionyesha, akasema sema Biblia. Namsikia akisema sema Biblia. Mwaka 74 mwezi wa pili mpaka leo nasikia la kusema. Na tangu pale nilipokea imani ya chuma, nikajua ya kwamba hakuna mganga, hakuna daktari, hakuna yoyote mwenye uwezo zaidi ya Yesu Kristo Mwokozi. Waganga wamenitibu kwa miaka 15, madaktari miezi 6, lakini Yesu dakika 3 zilitosha kuiondolea mateso ya miaka yote. Sema amen ya kutosha, tumisha Bwana. Piga Yesu makofi na vigelegele. Kama tuko pamoja sema amena. Haleluya. Nikachukua ile imani ya chuma, nikasema kwa Yesu yote inawezekana.
Na mwaka 77 wakati moto umewaka ndani wa Injili, nikachukua mkono wangu nikaweka kwenye kichwa hiki, nikasema wewe nywele, yule mhubiri aliyehubiri, nimesikia nywele zake hazikui wala haziongezeki wala hazibadiliki rangi, na mimi nimeamua kuchukua Injili hiyo hiyo. Sasa nakuamuru wewe nywele, nyamaza kimya, hamna kukua wala kuongezeka. Tangu mwaka 77 mpaka leo sijanyoa hizi nywele, zimesimama pale pale. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Pia kwa sema amina. Haleluya! Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Na Yesu aliponiita, haleluya, nikamwambia neno moja zito sana, kwa sababu wakati, haleluya, nikiwa kiziwi na kipofu na kiziwi na bubu, niliteseka mno. Na Yesu akasema, nimekuita, umeona taabu ya kuwa kiziwi na bubu kwa miaka yote, lakini mimi nimekuponya. Nenda waambie watu kwamba mimi ninaponya, na wakiamini nitawaponya. Sijasikia amina watumishi wa Bwana hapa. Pia kelele, sema amen. Haleluya. Nimekuwa nikizunguka kwenye mikutano mingi. Nisikilize, nataka unisikilize vizuri. Nimehubiri mikutano mingi na nimemwona Mungu akiponya wengi, lakini nimeona wengi wakirudi hawajapona. Nimeona wengi wakipona, lakini nimeona wengi wakirudi hawajapona. Siku moja nikamuuliza Mungu, kwa nini watu hawaponi kwenye mikutano? Bwana akasema, kwa sababu ni vipofu, wala wamefungwa upofu, wanaona wao ni matajiri, wanaona kwamba wana uwezo, wanaona kwamba hawana haja. Na Yesu anasema aliwaponya wenye haja ya kuponywa, aliwafungua wenye haja ya kufunguliwa, aliwainua wenye haja ya kuinuliwa. Sema amen. Woo! Haleluya. Kama unanielewa pia kelele sema amina, watumishi wa Bwana. Pia kelele sema amina ya kutosha, watumishi wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Bure, ununue bure, ununue bure. Haleluya. Nitakupa dhahabu tele, nitainua maisha yako, nitayabariki maisha yako. Kama unakubali sema amen. Sema tena amen ya kutosha. Haleluya. Unajiona kama una kila kitu, unajiona kama umefika. Wakati mwingine tunapohubiri injili kama hii, sema amen. Unasema injili hii kunatakiwa wenye dhambi waje hapa, lakini hujui ya kwamba wewe mwenyewe jana ulikuwa na tamaa, umesema uongo, umedanganya, wewe ni maskini na kipofu, mapepo ya kukandamiza nyumbani kwako, machawi ya kukandamiza, na ndio maana maisha yako hayaendi mbele. Umejaribu kufanya biashara haiendi, unajaribu kuangalia nyumba yako inaparaganyika, maisha yako yanakwenda zigizaga, huwezi kuona mbele kwa sababu adui yule mharibifu amepata nafasi juu ya maisha yako. Nasema hivi, yuko Yesu mwanaume. Kama utaelewa taabu yako, kama utaelewa mateso yako, kama utaelewa maskini wako, kama utaelewa shida yako, ukikimbilia kwa Yesu, Yesu atafanya muujiza jioni ya leo, atafanya muujiza jioni ya leo. Sisikia amina, watumishi wa Bwana. Pekee sema amen. Siku moja, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimehubiri injili, nimehubiri injili na kufanya maajabu. Watu walifunguliwa, wagonjwa walifunguliwa, tuliona wenye mapepo wakipiga kelele na kuanguka na kufunguliwa. Sema amen. Mtu mmoja akampigia simu ndugu yake Nairobi, anaitwa Margaret, anaitwa Bartimayo. Alikuwa anajua yeye ni kipofu na Na siku zote anakaa kando ya njia anaomba. Watu wanakuja, wengine wanaweka mawe badala ya kuweka pesa. Jua ni lake, mvua ni yake, watu wanapita barabarani. Lakini kwa neema kubwa Bartimayo alisikia habari za Yesu. Sema amen. Sema tena amina. Haleluya. Alisikia habari za Yesu. Ni kama wewe umesikia habari za mkutano huu wa Injili hapa. Nakwambia Mungu yuko hapa, atafanya kitu jioni ya leo. Nasema tena Bwana Yesu yuko mahali hapa, atafanya kitu hapa jioni ya leo. Kama unakubali sema amina ya kutosha. Maandiko yanasema Bartimayo akiwa amekaa na koti lake, akasikia watu wanapiga kelele. Akauliza kuna nini? Akasema Yesu wa Nazareti anafanyaje? Anapita. Biblia inasema haleluya, akajiweka sawa. Biblia inasema wale waliomtangulia wakamwambia nyamaza. Kuna watu wako hapa wanakuambia nyamaza. Wengine wanaweza kutumwa waje hapa wakwambie nyamaza. Biblia inasema wakamwambia nyamaza. Bartimayo akawaza kwenye akili zake, akasema mimi nimekaa hapa kwenye jua kwa miaka mingi, hawa wananiambia nyamaza, hawajanisaidia chochote. Kama Yesu atapita hapa, mimi nitakuwa nimepata hasara kubwa nikiwasikiliza hawa. Maandiko yanasema akakaza tena sauti, akasema Yesu ule. Biblia inasema sauti ikawapita wale waliosema nyamaza, ikamkuta Yesu. Yesu akauliza kuna nani? Akasema Bartimayo anakuita. Akasema mwambie aje. Wale watu walikuwa wanamwambia nyamaza tena, akamwambia haya, jipe moyo. Anakuita. Akaruka akamwendea Yesu. Haleluya! Alipomwendea Yesu, Yesu akamwambia unataka nikufanyie nini? Anajua shida yake, anajua mateso yake. Akasema mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia upewe kuona. Saa ile ile alikuwa haoni, akaona vitu vinatoka kwenye macho yake. Kwa mara ya kwanza akaliona jua. Nasema kwa mara ya kwanza utaona, utalala leo usingizi. Kwa mara ya kwanza leo utalala usingizi. Kwa mara ya kwanza leo Mungu atakutembelea juu ya nyumba yako. Kwa mara ya kwanza utaiona furaha ambayo umekosa kwa muda mrefu. Kwa mara ya kwanza maumivu ambayo yamekuwa yatanyamaza kimya juu yako. Kwa mara ya kwanza utaanza kuwa mtu mwenye matumaini siku ya leo. Kama unakubali sema amina, watumishi wa Bwana. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Haleluya! Pungia mkono kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nina uhakika na huyu anayezungumza habari zake. Haijalishi tatizo lako hata kama ni mlima Kilimanjaro, lakini yuko Yesu kuliondoa hilo tatizo. Haijalishi shida yako hata kama imeshindikana kwa waganga na waganguzi, lakini yuko Yesu ataifanya mara moja, itaondoka hiyo shida yako. Haijalishi hata kama madaktari amesema hautaishi, lakini yuko neno linasema utaishi na utatembea pamoja na Bwana. Kama unakubali sema amina, tumisha Bwana. Yuko Yesu akubadilisha maisha yako. Yuko Yesu akubadilisha hali yako ya kiuchumi. Yuko Yesu akubadilisha hali yako ya mazingira. Yuko Yesu akubadilisha hali yako ya kifamilia. Yuko Yesu akubadilisha hali yako ya hali mbaya uliyo nayo. Yuko Yesu kubadilisha. Sema amen. Kuna watu wameliwa pesa na waganga wa kienyeji, umetapeliwa, lakini leo nazungumza habari ya Yesu anaitwa Mwokozi. Atafanya maajabu juu ya maisha yako. Ukiwa tayari kumkubali na kumpokea juu ya maisha yako, atakuwa tayari kufanya maajabu juu ya maisha yako. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Sema amina. Usinione leo mimi nimevaa suti namna hii. Yesu amenifanyia haya maajabu. Nakwambia hivi, ni Yesu amenifanyia haya maajabu. Pia kelele, sema amina. Hatuko hapa kutafuta sadaka ya mtu. Bwana ametubariki sana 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 sana. Ametubariki, ametuinua.
Amenitoa kwenye hali ya chini kabisa. Ndio maana nywele zangu zote zinampenda Yesu. Vidole vyangu vinampenda Yesu. Nafahamu ya kwamba hakuna mwanaume kama Yesu Kristo. Anaweza kubadilisha maisha ya mwanadamu mara moja. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Hata kama ulikuwa unatembea kwenye giza, Bwana ataondoa hiyo giza, atakupa nuru yake ya ajabu. Hata kama ulikuwa unatembea umekata tamaa, Yesu yuko ambaye atakupa matumaini mapya jioni ya leo. Kama unakubali sema amen. Haijalishi. Nasema hivi, hata kama hujazaa watoto utazaa. Shida ya moyo wangu na uchungu wa moyo wangu, wakati mwingine anasema niseme nini na watu hao wajue kile ambacho nakimaanisha. Jana tumeombea watu hapa, nimewaita tu watu wachache ambao hawazai wala muda mfupi hawajazaa, wametokea watu zaidi ya 30. Unaangalia yale mateso ya watu, taabu ya watu. Tumekuwa tukizunguka, tulikuwa juzi juzi na kijana wangu huku maeneo ya Songea, Ruvuma, tumeenda karibu na Manda kule sehemu ya Manda kwenye ziwa Nyasa. Tumeita watu asio na watoto, wamekuja lundo zaidi ya 100. Unaona jinsi shetani anavyotesa watu. Lakini Yesu Kristo alikuja duniani kuchukua taabu na mateso ya watu. Kwa nini watu wanaendelea kukua na mateso? Kwa nini watu wanaendelea kuwa na shida wakati Yesu yupo? Kwa nini watu wanaendelea kuumia wakati Yesu yupo? Ni kwa sababu wanafikiri kwamba wameshiba, wametosheka. Bwana akupe shauku ya kumtaka Yesu. Bwana akupe shauku ya kumtaka Yesu. Bwana akupe shauku ya kumtaka Yesu. Maisha yako yabadilike jioni leo. Sema amen. Sema tena amen. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Haleluya. Nasema kweli, leo kuna watu watafunguliwa hapa. Kuna watu wataponywa hapa. Hata kama kuna vichaa, Bwana atawafungua vichaa walioko mahali hapa. Hata kama hujawahi kuzaa, Yesu anaweza kufanya operation yake. Pale kwetu Kongwa yuko kibinti ambaye anaweza kuleta baraka mpya ndani ya maisha yako. Inategemea kama una haja ya kutendewa na muujiza na Bwana. Inategemea. Sema amina. Wangapi wanakubali kama Yesu anaweza kufanya? Mpige Yesu makofi na vigelegele shangwe. Wangapi wako tayari Yesu apite juu ya maisha yao jioni ya leo afanye maajabu? Piga Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikuombee sasa. Na nataka kusema kwamba si kwa sababu niko mimi hapa. Mimi ni mtu wa kawaida sana. Ni mtu wa kawaida kama wewe. Lakini huyu ninayemtangaza nimemuonja, nimemnusa, nimemgusa, nimeuona uwezo wake, nimeona mamlaka yake, nimeona akiwafungua watu, nimeona hata wafu wakifufuka, nimeona viwete wakitembea, nimeona viziwi wakisikia, nimeona mabubu wakisema. Na mimi mwenyewe ni shahidi, nina uhakika na huyu ninayemzungumza ya kwamba jioni ya leo wala hataniaibisha, atafanya maajabu hapa. Maana alisema atakuwa pamoja na mimi, atatenda makuu juu ya maisha yako. Ukiwa tayari jioni ya leo, Bwana atakutendea muujiza. Kama una haja ya kutendewa, yuko tayari kutenda kwa ajili ya maisha yako. Yesikia amina ya kutosha hapo. Sema amina ya kutosha. Pekee sema amen. Watu wanamtaja tu Yesu lakini hawajamjua. Unajua kuhubiri habari za Yesu, kuimba habari za Yesu, kusema habari za Yesu na kumjua Yesu ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza kuimba habari za Yesu kama kasuku, anaimba tu Yesu Mwokozi, yeye mwenyewe hajaokoka. Ukimwambia okoka anasema sio dini yangu, lakini anaimba Yesu Mwokozi. Sema amen. Yesu mponyaji, anaenda kwa mganga wa kienyeji, hajamjua. Kuimba habari za Yesu na kuhubiri habari za Yesu na kumjua Yesu ni vitu viwili tofauti.
Mungu amenipa neema ya kumjua Yesu Kristo kwamba ana uwezo wa kubadilisha mambo. Sema amen. Anaweza kubadilisha mambo saa yote kuanzia sasa. Haleluya. Hata mapepo yaliyoko hapa yanafahamu kwamba ninayemzungumza ni mwanaume wa wanaume na hayana uwezo wa kuendelea kukushikilia, lazima yakuachie ikiwa utakubaliana naye. Sema amina. Mapepo yanafahamu ya kwamba huyu ninayemtangaza ana uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu mara moja, na mapepo lazima yakuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unakubaliana na mimi sema amen. Wangapi wanakubaliana na haya ninayozungumza? Mpigie Yesu makofi na vigelegele shangwe. Sema tena amen. Naomba ufunike. Wameteswa na wachawi, wameteswa na nguvu za ushirikina, wameteswa na nguvu za giza. Jioni ya leo Yesu ushuke hapa, Yesu ushuke hapa, maana amekukubali, maana amekukubali. Ushuke mahali hapa jioni ya leo. Kila nguvu ya shetani, kila nguvu ya pepo, kila nguvu ya giza lazima itoke, lazima itoke, lazima itoke, lazima itoke, lazima itoke. Na kuapisha roho ya shetani, roho ya shetani, roho ya shetani, roho ya shetani, pepo wachafu, pepo wachafu, pepo maimuna, pepo subiani, pepo kinyonga, pepo majicho moja, pepo lekana kaburini, pepo leka nje panda, roho ya shetani, roho ya giza, toka, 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 kwa jina Yesu, kwa jina Yesu.